J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe.
Klabu ya Dar es Salaam Young Africans tayari imeshatinga hatua robo finali kwenye CAF Champions League, ambapo tunafahamu mchezo wao wa mwisho dhidi ya Ahly ndio ambao utaamua nani ambaye anaenda kuongoza kwa kinara kwenye kundi D kati ya Ahly dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ambao wote wameshatinga hatua ya robo finali katika kundi D ambalo walikuwa Ahly wenyewe, Young Africans, CR Belouizdad maarufu kama Shabab Riyadh de Belouizdad, ambao wiki hii iliyopita walichabangwa bao 5-0 kwenye dimba la Benjamin Mkapa na Yanga, lakini wa mwisho ambao wanashika mkia mpaka sasa ni Medeama. Sasa taarifa zote tunakuletea hapa kutoka J&R Mtita TV. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu za kwenye mitandao, nikimaanisha sports info, lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Kikosi tayari kimeshawasili nchini Egypt kupitia vyanzo mbalimbali klabu ya Yanga, na tunaona wakiwa wachezaji wamewasili. Lakini kitu kikubwa, taarifa kubwa kutoka pale nchini Egypt bwana, watu 30,000 kuishuhudia Ahly dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Vyanzo vya habari Misri vimefichua Ahly imeruhusiwa kuingiza mashabiki 30,000 kwenye mchezo wao dhidi ya Yanga ambao utaopigwa kwenye uwanja wa Cairo pale nchini Misri. Ahly itaikaribisha Yanga kwenye mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika hatua makundi, zikiwa kundi D, baada ya mchezo wao wa kwanza timu hizo kutoka sare ya bao 1-1 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo wa mwisho hatua ya makundi utaopigwa Ijumaa ijayo kuanzia saa 1 usiku. Miamba hiyo inasaka kumaliza nafasi ya kwanza ambayo Ahly ndio ambayo inashikilia kwa sasa ikiwa na pointi 9, huku Yanga ikiwa ina pointi 8. Wanajangwani wanasaka ushindi huo kwenye mechi hiyo ili kumaliza kinara kwenye kundi hilo D. Vyanzo vinafichua kwamba African Giant wamepata kibali kutoka kwa mamlaka ya usalama kuruhusu mashabiki 30,000 kuhudhuria mechi hiyo ambayo inazikutanisha timu hizo zikiwa zimefuzu robo fainali ya michuano hiyo ya CAF Champions League. Al Ahly ilitinga robo fainali baada ya kuifunga Medeama bao 1-0. Yanga ilifanya hivyo kuichapa Shabab Riyadh de Belouizdad maarufu kama CRB kutoka Algeria bao 4-0 katika mechi ya raundi ya 5. Al Ahly wenyewe wanahitaji hata sare katika mechi hiyo ili kujikita kileleni mwa kundi hilo, kundi D kwenye CAF Champions League. Na mpaka sasa tunaona tayari Al Ahly wakiwa wameanza tizi kwa ajili ya kuiwinda Dar es Salaam Young Africans kambini, lakini kikosi cha Yanga kimeondoka jana kikiacha star moja tu, huku mabosi wao wakitangaza hesabu zao mpya mbele ya Ahly. Yanga itakutana na Al Ahly kwenye mchezo wa kukamilisha makundi utakaopigwa Machi 2 jijini Cairo, Misri, huku timu zote zikiwa zimeshatinga hatua hiyo ya robo fainali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini rais wa Yanga Engineer Hersi Said amesema kikosi chao kinakwenda kucheza mchezo wa mwisho kikiwa tayari na tiketi ya kucheza robo fainali na kinaenda kutafuta nafasi ya kumaliza kinara wa kundi lao D. Mikakati yao, Hersi anasema kwamba hiyo itasaidia kupata wepesi kwenye draw ya kucheza robo fainali na itapangwa na mshindi wa pili katika moja ya makundi ambayo yalisalia na kuanzia ugenini. Nikimnukuu Engineer Hersi katika mazungumzo yake jana na waandishi wa habari pale airport akisema, sote tunafahamu ukiongoza kundi itapokuja draw utapata faida nyingi, kwanza kuanzia ugenini na kumaliza nyumbani, lakini sio hiyo tu, utapata nafasi ya kucheza na timu ya pili kwenye makundi mengine, alisema Engineer Hersi. Tuna imani kubwa timu yetu baada ya kuona kiwango chao kwenye mechi 5 zilizopita. Tunaamini kwa maelekezo ya makocha wetu tunaweza kwenda kupata matokeo mazuri ugenini, ingawa utakuwa ni mchezo mgumu sana. Tunawapongeza sana wachezaji wetu, benchi la ufundi kwa juhudi ambazo wamezifanya kwenye mechi hizi, lakini bado tunaona kuna nafasi ya kuendelea kufanya vizuri zaidi huko mbeleni. Unaipa nafasi ipi Dar es Salaam Young Africans kwenda kukaa katika kilele cha kundi D ambalo Al Ahly Hawa klabu ya Karne kutoka pale Egypt mpaka sasa hivi wakiwa wanashikilia wakiwa na alama 9. Mchezo unategemea utakuwa ni mchezo wa aina gani? Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo ofa zinaendelea katika saluni zetu ambazo zinapatikana Dar es Salaam, Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, fika leo. Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe mali asili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya sheli ya Camel Oil, Kibada shule pale mkabala na shule ya Kibada. Unaweza kupata huduma bora kabisa, wala usiogope vioo. Fika katika saluni zetu zote, fanya huduma kwa bei rahisi. Kunyoa nywele ni shilingi 2000 tu za Kitanzania na kuosha bure, na huduma nyingine zote zinaanzia kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex ili uweze kujionea mandhari nzuri ya saluni yetu, vifaa vya kisasa ambavyo vinatumika kutolea huduma, lakini mbali na hapo wahudumu wetu ambao wana ueledi mkubwa katika ufanisi wa kazi na taaluma masuala ya urembo. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.